Baraza la magavana limelalamikia uhaba wa dawa za kudhibiti makali ya virusi vya HIV almaarufu ARVs. Sasa baraza hilo linataka serikali kwa ushirikiano na shirika la misaada na ufadhili la USAID kuteua wakala wa kushughulikia usambazaji wa dawa hizo ili kuzuia migogoro ya mara kwa mara.
Over the past 20 years, HIV commodities have significantly been supported by the US government and the Global Fund. These commodities like ARVs, laboratory consumables, reagents, and HIV testing kits have been supplied over the period. There is a likelihood of looming shortage of these commodities from 1st July 2021, posing a potential crisis in continuity of HIV care and treatment of 1.1 million Kenyans living with HIV. This therefore means that their health will be compromised and they risk dying due to increased HIV-related infections and massive drug resistance. As a matter of urgency, we call upon the Ministry of Health and USAID to immediately procure a third-party agent to handle the warehousing and distribution of the health commodities that are stuck at the port of Mombasa. Further, they are to distribute the commodities to all the county facilities before 20th June 2021.
Tukiwa bado katika masuala ya afya, serikali ama kidogo kunradhi kwa mkanganyiko huo. Serikali imetoa wito kwa shirika la COVAX ambalo linasaidia mataifa kupata chanjo ya korona kuimarisha shughuli ya usambazaji wa chanjo ambazo